Yes, mtazamaji wa Manara TV, niko na afisa hapa idara ya masoko siku hii ya leo. Kichwani mwake ukimwangalia tu unaweza kumfananisha na Pacome na ukajiuliza Pacome kashabadilika mara hii baada ya mchezo.
Nimepaka bleach ambayo ukiitazama inabadilika kulingana na nyakati. Kati Yanga inaongoza goli 2, bleach zilibadilika na kuwa bleach za okra. Umeelewa? Nikaona mwalimu anafanya sabu, anamuingiza okra kwa ajili ya kuongeza nguvu. Baadaye tulivyompiga Mwarabu goli 4, kaona bleach sasa imechange, ni magic bleach. Watanzania tulipoamua kumpa Pacome siku kama ya leo, tulikuwa tunamaanisha kweli kweli kwamba kuna kitu tukimpa huyu mchezaji na wachezaji wengine psychological watajengeka ili waweze kuja kutupa furaha kama hii. Watanzania wamehamasika kwa ukubwa zaidi kwenye kutengeneza hizi bleach. Kama ingelitokea leo hatujafuzu, sijui tungekaa wapi sura zetu.
Mshafuzu hapo.
Lakini kwa kuwa tumefuzu, Mwenyezi Mungu tunamshukuru sana. Wachezaji wetu wametuheshimisha, wametupa nguvu, tunatembea kifua mbele kwa sasa.
Bwana Jimmy, umekuwa mwaka wa baraka sana kwako. Kuanzia idara yako mmekuwa mkifanya vizuri na leo kimataifa ukishuhudia mchezo wa kwanza goli 4 alama 3. Unajisikiaje?
Kwanza najisikia ni mtu niliyebarikiwa sana. Nimeingia Yanga na miezi miwili tayari timu imekwenda robo finali. Kwangu mimi hiyo ni baraka tosha kwa Mwenyezi Mungu. Yawezekana Yanga ingeweza kufuzu, mimi niko nje ya Yanga, lakini Mwenyezi Mungu akasema Yanga inatakiwa ifuzu na wewe uwepo ndani, uweke mchango wako. Kazi kubwa ambayo tumeifanya kwenye kuhamasisha mashabiki waweze kukata kadi za Yanga, kujiunga kuwa wanachama. Kazi kubwa tuliohamasisha mashabiki waweze kuja uwanjani. Leo wachezaji wameona, watu walivyopaka hizi bleach, wachezaji wameona, wakasema haya yote tunakwenda kuwalipa kwa Mkapa. Sasa hivi imefika wakati sasa uwanja wa Mkapa utaanza kuogopa kwa sababu ya Yanga. Heshima kubwa tuliojenga leo, historia tuliojenga leo, kuwa timu ya kwanza kwa kuwafunga Waarabu wengi. Umenielewa? Yaani tumeweka hiyo historia na tulikuwa tunaweza kuwapiga goli 5 hawa ili tuweze kutengeneza. Sababu sasa hivi tushapiga watu 7 goli 5-5. Kwa hiyo tungempiga 5 ingekuwa 8. Na tunataka tutengeneze listi ya vile bwana, my brother. Asante sana, hongera sana kaka, hongera sana.
Afu huyo ndo kawapokea huyo Waarabu.
Hongera sana. Hongera sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunataka tutengeneze kikosi cha timu tulizozifunga goli nyingi. Hawa nao watakuwepo. Kazi kubwa sana imefanywa na wachezaji, wamevuja jasho kwa ajili yetu. Leo sisi tuna furaha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekwenda robo finali.
Tumeshuhudia mpira wa mwalimu Gamondi wa tofauti sana. Pengine watu walidhani magoli mawili matatu aliyopata Yanga, Yanga wangelemea, lakini wamecheza mpira kama vile bado ana njaa magoli. Mwalimu Gamondi aliyekuwa anahusishwa kuachana na Yanga kwa sababu ya matokeo mabovu ndiye mwalimu ambaye amekuja kuweka historia kuwa timu ya kwanza kuipiga timu kutoka Uarabuni magoli zaidi ya 4.
Ni kwa sababu tu Watanzania hawana utamaduni mzuri wa kusoma vitabu, lakini Gamondi mpira wake upo kitabuni. Wao walikuwa kwenye peji ya kwanza tu wakaanza kuona kama mambo hayaendi, lakini kumbe Gamondi aliwaambia subirini, mkifungua peji za katikati ndio mtajua mpira wangu. Leo watu wameuona. Gamondi ameapply aina tatu za uchezaji. Si umenielewa? Lakini katika aina hizo tatu za uchezaji utatoa utoi ndio imetumika kwa kiasi kikubwa. Yaani Mwarabu tumempress, tumemshambulia dakika zote 90. Mwarabu leo kila akitaka kujiangusha anajikuta anapelekewa moto. Kila akitaka kujiangusha anapelekewa moto. Na sisi tumewaambia Waarabu tumewafunga goli 4, lakini usiku tunaweza tukawatokea ndotoni kama watalala hapa.
Tunaenda na mwendo gani Misri?
Sasa hivi kwa sababu tumeingia robo, watu wanaamini kwamba na Al Ahly amefuzu basi mechi itakuwa nyepesi. Hapana, sisi tunakwenda sasa kushindana na Ahly kugombea nafasi ya kwanza. Kwa sababu mwisho wa siku sisi kama Tanzania tumezoea kwamba timu ikiingia robo basi inaingia kwa nafasi ya pili, inaingia kwa papatu papatu. Sisi tunataka tuingie robo, tumeingia robo, lakini tunataka katika kundi hili sisi ndio tuongoze. Kwa hiyo Ahly ajiandae. Huu moto tuliompelekea huyu mwenzao tunakwenda kuwapelekea na wao pia. Hatuwezi kumwachia. Na hii yote inafanyika ni kwa sababu timu pia tunayo, si umeelewa? Sisi hatudeki, tumecheza mechi juzi, leo tumempiga mtu 4. Si umeelewa? Kwa sababu tuna wachezaji ambao mchezaji analipwa kwa wakati, sawa bana, analipwa vizuri, tofauti na watu wengine. Mchezaji unamkopa, anakausha damu. Si umeelewa? Anashindwa kucheza na mawazo kichwani. Hawa wachezaji hakuna hata mmoja mwenye mawazo. Wanajiachia na wanafanya vizuri. Kama unaona wana Yanga wote wanafurahi. Kwa hiyo mimi niseme nampongeza kila mwana Yanga ambaye ameshiriki kuhakikisha timu yetu inapata ushindi.